Naitwa Fadhili Rajabu Munga, ni mwanachuo kutoka Sokoine University of Agriculture, ni mwanafunzi ambao anachukua Bachelor of Science with Education, especially in Biology and Geography. Today I'm going to share with you about infertility. Kwa kifupi au kwa Kiswahili tunasema ni hali ya mwanamke kutozaa. Katika jamii yetu kuna sababu mbalimbali ambazo zinachangia ambapo wanandoa, yani mwanamke na mwanaume anakuwa anashiriki tendo la ndoa ila anakuwa hapati mtoto. Sasa hapa kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha mtu au familia fulani kutopata mtoto. Kitu cha kwanza tunasema amount of the sperm. Kwa tunaamini kwamba wanabiolojia kwamba kila kapo moja au bao moja ambapo mwanamume analimwaga kunakuwa na mene number of sperm ambao ina be approximate kuanzia ni milioni 2 kwenda huko. Sasa hapa kutokana na age, amount of sperm ina be vary. Inamaanisha kwamba kiwango ambacho mzee anazalisha na mtu kijana inakuwa ni tofauti na ubora inakuwa ni tofauti. Kwa hivyo kwamba sperm zinakuwa zinashindwa kufika kule sehemu ambapo fertilization process ina take place. Hivyo inasababisha kwamba huyo mtu asipate ujauzito japokuwa anafanya lile tendo. Vile vile tunasema ubora wa hizo sperm. Hata kama mwanamume akawa anazalisha sperm nyingi, ila tunaangalia quantity au ubora wa hizo sperm. Kwanza sperm ili iweze kufertilize na egg inabidi iwe na vitu mbalimbali. Cha kwanza tunaweza kusema ni lazima iwe na mkia, kwa biology tunasema flagella, ambacho hichi kitu inamsaidia sperm au mbegu ya kiume kumove kwenda kwenye ampullary region, ambapo hapa fertilization au tunaweza kusema kwamba mbegu ya kike na ya kiume ambapo inafanya inakutana. Kwa hiyo inabidi kwamba iwe na flagella ambayo inamsaidia katika beating movement toward the ampullary region for site of fertilization. Kitu kingine hapo ambacho kinachangia infertility, acidic nature of the vagina. Also tunaamini kwanza as biologist, in vagina of a female it has acidic in nature, ambapo kiasi kikubwa cha sperm ambazo zinapita pale zinakuwa zinakufa. Kwa hivyo kama mvulana au kama mtu ambapo anashiriki hilo tendo la ndoa, inabidi ahakikishe ana insert the penis in a long way so as to ensure the amount of sperm which dead in environment which is acidic in nature it is few. So that is one of the factor which facilitate infertility. Kitu kingine tunaweza kusema kwamba ovulation process does not take place. Ukizungumzia masuala ya ovulation kwamba ile yai linakuwa linachevushwa. Sasa ni muda gani ambapo yai linachevushwa? Inabidi msichana kama msichana au wanandoa, yule msichana inabidi awe makini katika ule mzunguko wake wa menstruation cycle. Kibiolojia au kitaalamu tunasema kwamba katika mzunguko wa msichana kunakuwa na aina mbili za mzunguko, ambao kuna mzunguko mkubwa na mdogo. Mzunguko mdogo inakuwa ni siku 28, ila mzunguko mkubwa inakuwa siku 35 mpaka 33. Hivyo siku ya ovulation process, yani yai kuchevushwa, inakuwa ni tarehe 14. Ili ujue siku gani yai inabe ovulated au inachevushwa, inabidi ujue wewe kama wewe ambao ni msichana, siku ngapi wewe unaenda katika huo mzunguko. Mfano kama ni siku 28, unachukua 28 unatoa na 14. Kwa ile siku ambayo utapata itakuwa ni siku ya ovulation, ambapo hapa tunaweza kusema kwamba yai lipo tayari kwa ajili ya sperm au manii, au kwa jina lingine tunaita mbegu ya kiume kuungana na egg ili kuform zygote au mtoto. Vile vile tunaweza kusema sababu nyingine ambapo inasababisha ya infertility au mtu kutokupata mimba, type of style. During the copulation there is different style so as to ensure or to facilitate the sperm it travel toward the ampullary region, ambayo tumesema ampullary region is site for fertilization. Mara nyingi sana wanandoa au wapendanao ambao wanaweza kufanya hiki kitendo kwamba hawa consider the style, japokuwa yani kuna matani mengi ambayo huko katika jamii wanasema, ila Ni moja ya factor ambayo ina facilitate mtu asiwe na mimba. Hiyo inakuwaje? Kwamba after a male release a sperm into a vaginal environment, a female au msichana kama msichana inabidi akae style ambapo inaweza ikamsaidia zile sperm zisirudi nje. Kwa hiyo inabidi akae style ambayo in such a way that the sperm can enable to facilitate to go to the ampullary region for fertilization. Alafu kitu kingine ambacho kinasababisha kunakuwa na blockage of ovary or oviduct au aka tunasema fallopian tube. Hii fallopian tube ni mrija ambao unakuwa unapitisha yai from the ovary. Ovary ni kiwanda ambacho yani tuseme ni sehemu ya mwanamke ambapo yai linafanya linazalishwa. Kwa mfano kama yai limezalishwa alafu unakuta ule mrija ambao inabidi lile yai lipite unakuta umebana au unakuwa umeblock hivi. Kwa hiyo inakuwa lile yai alipiti. Japokuwa hata kama sperm ikafika ile sehemu ambayo ya ampullary region ambayo kunakuwa na fertilization ina take place, kwa hiyo inakuwa yai alijafanya alijafika. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambapo inasababisha infertility au ugumba kwa kitu kingine. Hizo ni sababu ambazo nimehitaji ambazo zinasababisha ugumba au infertility kwa Kiingereza. Kwa majina naitwa Faraji Rajabu Munga. Asanteni, tukutane kwa kipindi kingine.